Usiku na mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I'll give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you.
Amen. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Bwana kwa sababu ya kutuwezesha mfalme wa milele kuweza kuwa hapa siku ya leo kucelebrate mambo makuu ambayo umetutendea. Wewe ni Mungu wa ajabu, Mungu ambao ni rafiki, Mungu ambao hutenda maajabu. Nashukuru jina lako na kuliinua Bwana. Nasema asanti kwa sababu Jehova umetufikisha mahali tumefika, na naamini ya kwamba Jehova Mungu utatufikisha, utatupeleka mbali zaidi ya vile tunafikiria. Mungu pia ninaomba siku ya leo ukanitumia kama chombo kupitisha ujumbe ambao umeweka ndani yangu Bwana kwa ajili ya kanisa lako. Tukabarikiwe na tukawe watendaji wa neno lako. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Siku ya leo nashiriki kuhusu rebranding, change of a name. Naweka rebranding alafu weka dash change of a name. That is the message we are going to be sharing today, and it is based on what has happened to us in the last one week, and we thank God. Now, nataka kuongea kuhusu why companies rebrand, na nataka kupeana hiyo kama introduction. Ni kwa nini makampuni huwa yanafanya mambo mapya, au sijui jina rebranding kwa Kiswahili unaweza kutumia neno gani, lakini wanafanya mambo upya baada ya wakati mrefu. Utaenda upate kwamba makampuni hubadilisha majina yao. Utasikia kampuni ilikuwa inaitwa jina hii, baada ya wakati fulani ukasikia kwamba inaitwa jina hii. Wangapi wanajua kwamba kampuni ambayo ilikuwa inaitwa East Africa Industries siku hizi inaitwa nini? Kuna wengine wetu walikuwa wanafanya huko. No, utapata kwamba kulikuwa na kampuni na mnaijua vizuri hiyo kampuni katika Kenya, nitatumia tu kama mfano. Kampuni ambayo ni ya East Africa Industries tumeijua kutoka tukiwa wadogo, tukiwa watoto, tumenunua vitu huku, walikuwa wanatuuzia vitu kama Omo, vitu kama Blue Band, mnakumbuka vizuri, sabuni nzuri kama ilikuwa Sunlight those days and many other products. Walikuwa wanaitwa East Africa Industries. Bwana asifiwe. Walifika mahali wakabadilisha jina lao wakaitwa Unilever. Siku ile wale ambao labda wamezaliwa hivi karibuni hawajui kwamba Unilever ilikuwa inaitwa East Africa Industries. They did what we call rebranding. No, rebranding huwa inafanywa sio kwa kampuni peke yake, hata wakati mwingine kwa makanisa. Watu huamua kufanya rebranding kama vile tunaweza kufanya. Hata mtu mwenyewe anaweza kuamua kujifanyia rebranding. Ama hujajua hivyo? Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa kwamba umekuwa ukitembea kwa njia fulani, kuna vile umekuwa ukiishi. Kama usiku ya leo ametutangazia akatuambia kwamba he is rebranding himself. Sio kama umejua hiyo brother. He is rebranding himself. Anasema kwamba I was doing it this way, now I want to do it differently. Now watu huwa pia wana rebrand. Una rebrand, unasema kwamba I did not have values ambao unafuata kwa maisha yangu, unasema kwamba I will have values from today. So rebranding ni kitu ya maana kwa sababu unafika mahali unaamua kufanya mambo fulani ili hali iwe tofauti. Now, companies normally rebrand for the following reasons. Number one, they want to reflect organizational growth. Wakati ambao organization yako imegrow, imeanza kukua. Kama for example, let me give you an example. Kama kanisa letu mahali liko siku ya leo, we have been, church yetu imekuwa katika kiwango ambayo ni ya na level ya chini. You know, we have normally katika PEFA Church we have grades ya kanisa. Na kuanga grade D, grade C, grade B and grade A. Zile D ni zile ambazo zinaanza kabisa, zinaendelea kupanda hivyo mpaka unafika grade A. Before ufike grade A, kuna hiyo safari ambayo unapita, wanaangalia mambo mengi. No, that is where we are moving towards. No, rebranding inafika mahali ambapo you change. There are some things that are done. Inakuwa ni kitu kubwa. I remember in the company where I was working those days, the Kenya Railways, walikuja wakaweka vibao kubwa kubwa hata kwenye television. Wanasema kwamba the railways we want. They were rebranding. Mpaka wakakuja kuleta kitu inaitwa Rift Valley Railways those days. Now what I'm trying to tell you is that companies rebrand. Na sababu ya kurebrand inakwambia kitu ya kwanza ni kureflect growth ambayo inaendelea. Na sisi siku ya leo we are being called now, jina ambayo tunatumia saa hii ni PEFA Kasarani Jubilee Cathedral. We are rebranding. Tumefika kiwango ambayo we can be called a cathedral.
Now, hiyo ni kitu ya kuonyesha there is growth. We are trying to reflect that growth. Another reason why organizations usually rebrand is to shed off negative image. Unapata kwamba watu wamekuwa wakionea mabaya. Umekuwa kwa soko miaka mingi, umekuwa ukihubiri injili miaka mingi, wacha nipeane huo mfano. Umekuwa known by the community around you. Kuna jina ambao umepewa. You can find an organization ambayo is not moving, is not growing. Umekuwa stagnated. Jina mbaya imewekwa, watu wamekujua wewe kama mtu ambaye uko na tabia fulani ambayo haipendezi. You need to do something about it. Now, kwa companies ama organizations ama kanisa kama hili, rebrand. Unafanya kitu mpya kuonyesha watu kwamba I'm no longer the same person I was before. So rebrandings are there ili kuweza kuonyesha utofauti kwamba utoe image iliyokuwepo hapo mbeleni kwamba wewe si mtu ambaye lakini unafanya kitu kipya ili uonekane kwamba kuna utofauti. We also do rebranding to appeal to wide, wide audience. Unataka kufanya watu wengi wakupende, watu wengi wanunue kwa kampuni yako, watu wengi hata wale competitors wako karibu na wewe, wewe uweze kuwa unapendelewa zaidi na watu. Kwa sababu gani? Na ukirebrand, not just for the sake of it. Unapochange vitu kwa company ama organization yako unapobadilisha, inakuwa kwamba unaifanya na iwe kweli kuna kitu kipya imefanyika. Let people see it. Let it manifest by action. Watu waone kwa ukweli katika hali ya mabadiliko ambayo umetangaza, wanaweza kupima kwamba something new has happened. So unataka kwamba uweze kufanya kitu ambayo itaweza kufanya watu wengi wapende kuja kununua kwako, na hiyo ni kitu mzuri pia. Another reason ni kwamba you want to improve, unataka kuimprove your market, bali vile ambavyo vitu unavyouza, sio vitu ambavyo unapeana kule nje. I know there are many of us here ambao tuko kwa business, wanataka kwamba business yako ionekane kwa macho ingine, watu wanunue kutoka kwako. You want to improve kile ambayo unauza, your market. Unataka kwamba kuone kwamba imeende, watu wameiweka mahali pazuri, wanasema kwamba this company is good. You don't want to change that. That's why we normally rebrand. Also you want to adapt to market changes. Unajua vitu hubadilika wapendwa, kila wakati vitu hubadilika. Things, watu wanasema kwamba vitu vichange, vitu hubadilika, havikai vile vilivyokuwa kila wakati. So unapata kwamba things are changing, people are going fast. For example, this is a time of digital, ambao mambo yote imeenda technology, na wewe pia unataka kubadilika uende na vile mambo iko, ni lazima uchukue hatua. Ukiendelea kukaa vile tulikuwa hapo mbeleni, my brother, you are going to remain like that forever. And things will work for you. So you have to rebrand. And I'm challenging you, church, today, na kuambia kwamba even an individual can rebrand. There's somewhere I was writing a letter the other day now, and I was talking about my values and spiritual convictions. You must have some values. Kuna mahali unataka na ufike useme I want to rebrand myself. I not have values. I not have vision. I not have a vision for my life. Wewe kwamba I'm going to have these things and they are going to guide me. Kama mimi I have some values ambao wanasikia vibaya sana kuacha. Kitu ya kwamba character, your character must be, iwe kwamba ni kitu ambayo your integrity and character, iwe kwamba ni kitu ambayo is not questionable. Kama kuna kitu ambayo nitafanya na watu wache wakuulizane kwamba chokea, ni ile tunajua that one, my brother, I'm going to change. I'm going to make sure that I do something about it to protect that value ambayo nimeweka hapo. Have some value for your life. Have some things you say, I cannot do these things. So you can rebrand. And I challenge our church today that rebrand, my brother. Change. My brother is saying, I'm going to rebrand so that I'll be coming for prayers. I'm going to rebrand so that my time of coming to church is going to change. Rebrand. So this is why people, normally companies rebrand. And normally when they rebrand, you change the name. Bwana asifiwe sana. When you rebrand, you change what? The name. The name does not remain the same again. Utapata kwamba jina limebadilika, na usually even the logo changes. I know very well, those of you who know the Kenya Railways logo ya kitambo ilikuwa circle like this, na hapo ndani kulikuwa na reli iko pale ndani. Siku hizi wao kwamba imeandikwa tu KR kwa namba kubwa. They change that. We also need to change the name. Our name, PEFA Church Kasarani, has changed. Bwana asifiwe. You have to believe and know that we are rebranded, and we are rebranded in Jesus' name. So normally the name changes and even the logo changes. We are not going to change the logo because we have got one common logo for the entire PEFA, but we are going to change our attitudes. Bwana asifiwe. We have to change our way of thinking and perspective of things. Lazima tuone vitu tofauti kama vile baba yetu anavyoviona. And then I want to show you in the Bible But Mungu pia Mungu anapenda kubadilisha. Hata yeye pia hubadilisha. Bwana asifiwe. He likes rebranding us. Hallelujah. Anakurebrand. Na kama Mungu anarebrand wewe, kubali akurebrand. Na akirebrand wewe anakupatia jina mpya. Hallelujah. Anasema kwamba wewe unajua mimi wakati nilikuwa, wacha niongee hiyo na msione. Kwetu kwa Meru, kwa Wameru, wacha nipeane mimi Meru. Kusionangi haya Yesu alikuwa Mnazareti. So kwa Wameru usually wakati ambao unapotahiriwa, unajua sasa unapewa jina Joseph, hiyo ni ubatizo. Jina Kainga ya mama yangu na baba walinipatia. Alafu kuna jina ya kuja kupewa na wazee. Siku ile ambao unatoka umekaa kule nyandoni for a month or so ama zaidi, siku ya kutoka nje wazee ukaa. Wanakaa wana analyze maisha ya baba yako. Unanielewa? Wana analyze maisha ya baba yako, the character and what you have done has done kwa miaka mingi, hiyo mambo ameitenda. So they come up with a name out of the character. So niliitwa jina ambalo situmii kwa sababu nikaona, unajua naitanga Elias, nimesikia mtu Elias, jina hii kama ya mwizi. Sasa nikaona sitaki majina mingi yote. So nikasema mimi kuna jina naitwa jina mzito, naitwa jina moja naitwa Ntoitabari. That's my name. M with comma and then Toi and Itabari, Ntoitabari. That's a name shows that this guy si mtoto tena, ni mtu mzima. Rebranded. You are being rebranded. Si mtoto tena, huyu jamaa amevuka na amekuwa sasa ni morani ambaye anaweza kuendelea na aweze. You know those big names, eh? That was a rebranding ambayo alikuwa anafanya. Na from that time mtoto akikuita tena Kainga anachapa viboko. Hiyo jina mpaka ipotee, ipotee. Hii jina with comma iwe ndio iko. That's what normally what used to happen. Rebranding. Now nataka niseme hivi wapendwa, people need to rebrand. You rebrand your life. You rebrand the way you do things. You rebrand mpaka ukue kwamba wewe sio yule wa mbeleni. But now you may not change your name, but you can change your way of thinking, you can change your attitude, you can change your values, you can change other things until uonekane kama wewe ni mtu tofauti. Kitu cha ajabu ni kwamba pia God rebrands people. Hallelujah. God rebrands people. Now when God rebrands you, brethren, accept the rebranding. Kitu ya kwanza ni kwamba he rebranded Abraham. You know Abraham before, that name, Abraham means exalted father. Exalted father. Jina Abraham. Now, wakati Mungu alikuwa anamuita, ndio aamue kuweza kuweka covenant na yeye. Nashukuru kwa nyimbo ambayo tumeimba siku ya leo kuhusu covenant. Ndio alipomuita ndio aweke covenant na yeye, he changed his name from Abram to Abraham. Bwana asifiwe sana. And the name Abraham means father of nations. Now from exalted father to father of nations. Now, kwa sababu Mungu hangeweza kuoperate katika covenant ya mbele, au jina la huyu mtu vile lilikuwa, akaamua kulibadilisha jina ilete meaning tofauti, ni aweze kufanya kazi na yeye na kutimiza ahadi zake kwa maisha yake. He rebranded his name. In the book of Genesis chapter 17, I want us to read there. Genesis 17, we read from verse 4 to 8. Genesis chapter 17 from verse 4 to 8. I want us to read there. As for me, behold, my covenant with you, and you shall be a father of many nations. Okay? No longer shall your name be called Abram, but your name shall be Abraham, for I have made you a father of many nations. Hallelujah. I will make you exceedingly fruitful, and I will make nations of you, and kings shall come from you. Hallelujah. Bwana asifiwe. And I will establish my covenant between me and you and your descendants after you in their generations, for an everlasting covenant to be gone to you and your descendants after you. Also, I will give you and your descendants after you the land in which you are a stranger, and the land of Canaan, as an everlasting possession, and I will be their God. Now, that is what happened. Ukiangalia Mungu anamwambia, from now, you are not going to be called again Abraham. Bwana asifiwe. You are going to be called Abraham, the father of nations. God changed the name of Abraham because he was rebranding him. Alikuwa anataka kwamba ajione kwa njia tofauti. Alikuwa anataka ajifikirie kwa njia tofauti. Alikuwa kwamba haelewe kwamba yeye sio mtu wa kale. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia jina ambao uko nalo, unakumbuka kwamba mimi sio yule. Hata katika ubatizo, hatukuwa na majina ya ubatizo mbeleni.
Unapata mtu anaitwa Joseph, mtu anaitwa Peter, mtu anaitwa huyu. Majina ambayo unaitwa ni ili to rebrand, kuweza kujielewa ya kwamba you are no longer the same person uliyekuwa hapo mbeleni. So wapendwa, God rebrands people. Another example in the Bible, mtu ambaye alikuwa rebranded by God is Jacob. You remember very well Jacob, the son of Isaac, ambaye alikuwa amekuwa mjanja, alikuwa anachukua hata urithi wa ndugu yake. Maandiko yanatuambia kwamba God rebranded this man. You remember in the book of Genesis chapter 32, wakati ambao alipokuwa pale akiwa anatoka kutoka kwa huyu ndugu, no, wakati ambao alikuwa anaenda kwa ndugu yake mahali ambapo alikuwa anakaa kule, baba yake Rachel alikuwa pale. Maandiko yanasema kwamba alipokuwa safarini akienda, alienda, maandiko yanasema akakutana mahali pale alilala, akiamka akapatana na malaika. And the Bible tells me kwamba akapigana na malaika mieleka, akapigana na malaika mieleka usiku mpaka asubuhi, na baadaye malaika alimkanyaga hapa kiuno na akawa kwamba amekuwa ni kama hapo na weight kidogo, hawezi tembea vizuri. Na maandiko yanasema kwamba after kustruggle na Mungu kwa wakati mrefu, Mungu alimwambia kitu, akamwambia kwamba from today wewe hauko Jacob tena, you are going to be called Israel. Hautaitwa, you are going to be called Israel. Na jina ambalo ni Jacob, unajua kwamba ilikuwa kwamba ni mtu ambaye ni splanter, ama mtu ambaye ni brother, mtu ambaye ni mjanja, mtu ambaye ni kama conman, mtu ambaye ni deceiver. Maandiko yanasema kwamba Mungu akambadilishia jina, akawa kwamba from today you are going to be called who? Esau. Somebody who has struggled, somebody who has struggled with God and he allowed God to him. Kitu nasema ni hiki wapendwa, ya kwamba a time comes in your life ambao Mungu anaangalia what you are doing. God looks at what you are doing. Anaona kujitolea kwako, anaona vile ambao umestruggle na yeye, anaona vile ambao umeng'ang'ana kutaka kumjua sana, anaona vile ambao umeng'ang'ana kufanya mambo ili uweze kufaulu. Mungu akaamua kubadilishia wewe jina. Now when he changes that name, spiritually speaking, it may not be kwamba jina lako la nje litabadilishwa. What he may do, he might change. He might change your inner man. Bwana asifiwe sana. Your heart, afanye kitu kipya. You need to recognize vile Mungu anafanya na utembee katika hayo mapenzi. Mwingine aliyebadilishwa jina ni nani? Ni Paul, aliyekuwa anaitwa Sauli. Nakumbuka Paul alikuwa mtu ambaye ni wa kimataifa, mtu ambaye alikuwa na hudumu katika hali ambayo ni ya kuhudumia watu kama Warumi na watu ambao ni Wayunani na watu ambao ni wa kimataifa. Lakini wakati ambao Mungu aliamua kumbadilisha, mnakumbuka kwamba alikuwa wakati huo hamjui Mungu, alikuwa anaishi maisha ambayo ni ya kuasi, maisha ambayo ni ya kutesa Wakristo. Alikuwa ni mtu ambaye ni mbaya, watu wakimwona wanatoroka. But the time came when God wanted to change him, aweze kuwa mtu ambaye ni wa kuhudumia watu wake kimataifa kila mahali na kuwa na injili ambayo siku ya leo tunahubiri ya neema. Wapendwa, ndiye alipewa ufunuo wale hawajui kuelewa neema inafanya kazi namna gani. Before that happened, God had to change this man. Hallelujah. Mungu alikuwa abadilisha huyu mtu ambaye ni Paulo kutoka mawazo yake ya kale. Vile alikuwa anatesa Wakristo, vile alikuwa anawafungia ndani jela, vile alikuwa anatembea kwa dunia iliyojulikana wakati huo akifanyia Wakristo chochote. Wapendwa, Mungu akaamua kubadilisha yeye, na alikutana naye kwa barabara, na maandiko yanasema kwamba when they met with God something happened. That man ambaye alikuwa anaonekana kama hako na nguvu sana, mtu alikuwa anaonekana anaopoa na watu, he fell down, na maandiko yanasema kwamba akawa kwamba haoni, akawa pale ni kama mtu ambaye tuseme kwamba amekuwa kwamba is blind, he cannot see. And the Bible says, akasikia sauti ya Mungu akimwambia kwamba Saul, Saul, ni kwa nini ambayo unanitesa? Na akasema ni nani? Mungu akamwambia ni mimi Kristo ambaye unatesa. Kama vile you cannot kick against the prick, hawezi kupiga miiba, hawezi kupiga miiba mateke na ukae tu sawa. Ndiye akamwambia Mungu akamwambia ondoka na uende kwa Simon, na Mungu alimwelezea vile kwa Ananias vile ataenda na vile kutaendelea. Na from there the Bible tells us this man changed. God changed his name. Niweza kumatch na ile mwito ambao amemuita nao. Bwana asifiwe. So God rebrands people. Hallelujah. Hallelujah. Can you tell God, rebrand me God? Yes, Mungu akubadilishe, Mungu pia akupatie jina mpya katika jina la Yesu Kristo. Na niseme kwamba wapendwa, ninaposema mambo hayo nataka niwaambie ya kwamba jina liko na nguvu. Bwana asifiwe. The name ambayo umepewa, jina ambayo unaitwa nalo liko na nguvu. Za jina ni kitu ya kuheshimika sana. Usichukue jina tu kama kawaida, unaitwa Chokera, unaitwa jina ile ambayo unaitwa, uchukua kama kitu ambayo ni ya kawaida. There is power in the name. Amen. Nataka niambie watu hapa, Hata tunabadilisha majina, unaitwa jina gani? Kama hii tunaita PEFA Kasarani Cathedral, it comes with its own glory. Na jina iko na nguvu. Na kuna watu wengine ukitaja jina tu la mtu hivi unasikia kama kutetemeka kwa sababu ya jina. Jina iko na nguvu. Nataka nikwambie kwamba there is a name ambayo inatudhihirishia nguvu za majina. Jina la Yesu. When that name is mentioned, every knee bows before it. Every demon ina tremble mbele ya Yesu. There is power in the name. Hata wakati ambao wapendwa mnapopatia watoto wenu majina, usiite mtoto tu majina for the sake of jina. Angalia kwamba hii jina inamaanisha nini, alafu uite mtoto. Usiite mtoto jina ambao hao mwenyewe ndio original origin hiyo jina ni wapi, na hujui maana hiyo jina, because there is a power that goes with the name ambao kama wewe mwenyewe hauangalii inaweza kufunga mtu maisha yake akawa haendi mbele. Na ni vizuri kuchunga pia nini jina. Jina ni kitu ya maana wapendwa. Why are you called who you are? Jina hilo iko na uzito na uweze kujiuliza hilo swali na ulinde jina lako. I want you to look in the book of Proverbs chapter 22. Proverbs 22, I want us to read verses 1. Na Ecclesiastes chapter 7 also verse 1. Sasa uangalie inasemaje? Proverbs 22 verse 1. Inatuambia namna gani? Inasema kwamba a good name. I want you to underline name. A good name is to be chosen rather than great riches. Nataka muangalie hivyo ndugu. Jina nzuri, Bwana asifiwe. Unahitaji uchague jina nzuri zaidi ya nini? Ya utajiri. You can be, mtu anaweza kuletea wewe silver and gold. Hakuletea utajiri, hakuletea mambo mengi, lakini jina lako maandiko yanatuambia kwamba ni muhimu zaidi ya chochote. So jina mpendwa, jina lako lisiharibike. Jina lako usikubali liharibiwe. Naambiwa kwamba jina ni vizuri kuchagua jina nzuri zaidi ya kuchagua fedha na dhahabu. Usikubali jina lako liharibike kwa sababu Mungu ameattach, he has put a tag on it, na kuna baraka utembea nazo. Kwa nini? Wakati utaenda mbinguni utaitwa kwa jina lako. Ile jina ni muhimu. Wakati ambao watu wanakutaja kwa dunia hii, they mention that name, it has got value. Bwana asifiwe. Jina lako ni jina muhimu, na wakati Mungu anarebrand sisi, he changes your name. Hallelujah. He changes your name. So that name is so important. In the book of Ecclesiastes chapter 7 verses 1 inasema kwamba Ecclesiastes 7 verses 1, it is just almost the same, but inatupatia picha tofauti. A good name, nataka underline again, that good name is better than precious ointment. Yes, and the day of death than the day of birth. Unajua kwa nini anafananisha siku ya kufa na siku ambayo umezaliwa? Anasema kwamba siku ya kufa ni nzuri kushinda siku ambayo umezaliwa. Siku ya kufa ni nzuri kushinda siku umezaliwa, kwa sababu una jina. Hiyo jina imekuwa ukitembea nayo kwa miaka hiyo yote mpaka uende kaburini. Kuna mambo umefanya ikaletea sifa na utukufu. Kwa hiyo naomba mpendwa, heshimu jina lako. Bwana asifiwe. Jina ni kitu ya maana. Kulinda jina lako, watu wasiharibu jina lako. Kwa sababu ya leo, siku ya leo mtu akifanyia vitu baya, unamstaki kwa court defamation, kuharibu jina lako. Mtu amefanya mambo ambayo anaharibu jina la mtu, na jina lako likiharibika, mpendwa, utapata kwamba watu watakudharau, watu watakutusi, watu watakutema mate, watu watakuacha, watu watakutoroka, sababu jina lako limechafuliwa. Jina ni kitu ya maana. So we say, wakati ambao tunafanya rebranding, we have to change our names. Bwana asifiwe. Jina ikae mzuri, jina ionekane inakuja na heshima. Ndio siku ya leo tunaitwa PEFA Church Kasarani. Amen. Kwa sababu jina hilo linaleta utukufu wake. So nataka tuweze kuongea. When we talk about Cathedral, PEFA Church Cathedral, what does that mean? Jina Cathedral, it means a large, usually stone building for Christian worship. A large, usually stone building for Christian worship. Ni kanisa kubwa imejengwa na inakuwa imejengwa na mawe kwa ajili ya kuweza kuabudu Mwenyezi Mungu. So hiyo jina inaingiana na hiyo inaitwa Cathedral, inaenda kama vile inavyohitajika. Jambo la pili ni kwamba ningependa tuangalie hili jina ambayo tumeweka Jubilee. Jubilee ni nini? Na remember, God is promoting us. God is rebranding us. Now jina imebadilika. Cathedral ni kanisa, picha ya kanisa letu saizi ambayo inaenda kuwa na itakuwa hata zaidi katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili ni kwamba jina hili ambao ni Jubilee. Some of us maybe you don't know what that name means. Mnajuanga Jubilee Insurance katika Kenya, mnajua kunayo company ambayo ni insurance nzuri sana katika Kenya. You have never taken time to think about Jubilee katika Biblia inamaanisha nini. Now nitakwambia hali ya Jubilee Nitakuuliza kila mmoja wetu at your own time, enda uchukue kitabu ambao ni ya Leviticus chapter 25. Kitabu ambao ni Leviticus chapter 25, usome yote. There are many other places. Unasoma chapter 27, unaweza kusoma hizo zote na itakupatia picha ya Jubilee ni nini. But I just want us to focus on a few things ambayo nimepick. I'll pick from that chapter. Nataka tuweze kufocus kwa hizo. But before we do that, because we are not reading the entire chapter, ningependa tuangalie katika mstari 11 mpaka 14. Leviticus chapter 25 verse 11 to 14, verse 28. Hapo ndani kuna mambo yote ambayo nitakuwa nikitaja, but you take your time. Now, that 50, now I want you to see that that 50th year shall be a jubilee to you. Note that. That 50th year shall be a jubilee to you. It is you, in it you shall neither sow nor reap what grows of its own accord, nor gather the grapes of your unattended vine. For it is the jubilee. It shall be only to you, you shall eat its produce from the field. In this year of Jubilee, each of you shall return to his possession. 14, and if you shall sell anything to your neighbor or buy from your neighbor's hand, you shall not oppress one another. Now, ningependa kwamba tuweze kuelewa. Nataka kuelezea hivi, when we read the entire chapter which we are not going to read, these are the things we are going to discover from that chapter. Now, Israel Mungu alikuwa amewaambia hivi kwamba mwaka ambao ni wa 50. 7, anasema kwamba 7 years unahesabu mara 7, that is 49. Now, the 50th year, mwaka ambao ulikuwa ni wa kufikisha 50 years, huo ni mwaka Mungu alikuwa ameamua mambo fulani yafanyika katika nchi ya Israeli. Nataka you note this. Miaka 7 mara 7, 49 years. During that time you can do anything. Mtafanya mambo yenu yote ile mnataka. Lakini alikuwa amewaambia mwaka ambao ni wa 50th, ambao sasa ni mwaka ambao ni 8, tukienda mwaka huo mwingine, huo mwaka akawa amepeana mwelekeo. Na mwelekeo ambao alikuwa amepeana ilikuwa hivi. Ulikuwa ni mwaka ambao kama kuna madeni yote watu walikuwa wamechukua, all those debts were supposed to be cancelled. Wakati during that time, kama kuna slaves ambao walikuwa wamefanya kazi, amekufanyia kazi for a given time, all those slaves were supposed to be freed. And in that the same time, kama kuna property ambayo ilikuwa imechukuliwa na mtu amenunua property for a given that length of time. Israel hawakuwa wananunua property forever. Unanunua ukijua kwamba in 50 years when the Jubilee time comes, tarudishia wenyewe. Ni mwaka ambao ulikuwa na mambo mengi mengi mengi. Ni mwaka ambao nitakuwa nikimention yao nikienda kumalizia saa hii. So Jubilee, wapendwa, inaleta this kind of picture. When we talk of Jubilee, we are talking about the year of Lord's favor. Bwana asifiwe. Ni mwaka ambao ni waweza kupata kibali kutoka kwa Bwana. Na kwa hivyo tunataka hii injili ya Jubilee kwetu, tunataka kuweza ku attract the favor of God at PEFA Church Kasarani. Amen. Nataka Kasarani tuweze kuwa na favor, tuweze kuwa na kibali cha Mungu mahali hapa. Pale ni mahali ambapo kibali cha Mungu kipo. Na wakati na msisahau kwamba tumesema there is power in the name. Therefore, wakati ambao tuna proclaim Jubilee over PEFA Church Kasarani, we are asking God to give us all the values in that name. Amen. So one of them is that we are going to receive God's favor. It is the time of grace, God's grace. Bwana asifiwe. It's the time of God's grace and mercy. Bwana, once the word Jubilee, unaweza kuweka katika kusema kwamba Jubilee means God's time of mercy, times of grace. Na kwa hivyo ni kitu kimoja kwamba tunataka favor ya Mungu kwa maisha yetu katika huduma ya kanisa langu. Number 2 is the time of liberation. Ni wakati ambao ni wa ukombozi. Watu walikuwa wanakomboa mali yao inakombolewa, watu ilikuwa imechukuliwa kwa wakati mrefu. Hata kama mtu alikuwa slave, that slave was redeemed. Therefore is a time of liberation. Hallelujah. If there is anybody who has been held by forces of darkness, mashetani wamekufunga, kazi zako zimefungika, maono yako yamefungika, hali yote imeshikwa na ule mwovu. Bwana asifiwe. Ni mwaka ambao hao Jubilee inamaanisha kwamba you are going to experience the liberation of God.
In the name of Jesus. Kwa hiyo jina ifanye kazi katika maisha yetu. We are going to experience what? Liberation in Jesus' name. Hallelujah. It's also a time of forgiveness. Watu walikuwa wanasamehewa. Unapata mtu amekaa na slave miaka mingi, amekuwa anamfanyia kazi na miaka amesafa. Wakati unapofika mwaka wa 50th year, maandiko yanasema ya kwamba anaachiliwa. Kwa hiyo Jubilee, hata slave anaambiwa endeni manyumbani kwenu. Hata kama alikuwa amepata utajiri, akiwa bado yuko hapo, mali yote anaenda nayo. In our church, in the name of Jesus, the name Jubilee is going to liberate us, and also we are going to experience forgiveness from God. Hallelujah. Na not only from God, hata sisi wenyewe tusameane. Amen. Kama ndugu umekuwa unabeba mtu. Hallelujah. Nataka mgeukie aliye karibu na wewe, muulize unabeba mtu. Mwambie it is the Jubilee, mwambie Jubilee time has come. Yes, hallelujah. Fungua yeye aende. Hallelujah. Forgive that person in Jesus' name. Kanisa letu ni kanisa la msamaha kwa sababu Jubilee inamaanisha msamaha. Bwana asifiwe. Tasameana, taachilia watu waende huru, neema ya Bwana itafanya kazi kati yetu. Bwana asifiwe sana. Pia it is the time of sacred rest. Ni wakati ambao mtakatifu wa kupumzika. Hallelujah. Yes, unaenda kupumzika kiroho. Unaenda kupumzika ndugu yangu. Yale mambo yamekuwa yakisumbua wewe. Unajua Waisraeli walikuwa wamepewa miaka hiyo 7, miaka ambayo ni 49. Wanashughulika, wanafanya. But Jubilee ilipofika ni wakati wa rest. Mwaka wote, ndugu, hata wakati mwingine kwa ndugu mwaka wote ndugu unaambiwa kwamba usikule. Hata mtu unalima pia ambaye kichaka inalea kichaka mwenyewe, unaambiwa usiuze ile chakula ambayo umeweka wakati anakuambia mwaka huo wa mwisho Mungu atakupatia neema, vitu itazaana, utakuwa na enough, more than enough na ile vitu unahitaji. Sasa unaambiwa kwamba tulia ukule furaha, furaha ni wakati wa rest. Bwana asifiwe. Haleluya. Charles, Mungu kupumzika hapa. Mungu anakuambia kwamba utapumzika katika jina la Yesu. Ni mambo gani unasikia imekusumbua ndugu? Imekusumbua wewe mpaka unasikia kwamba I need rest. Oh God, I need rest. The Lord is telling you, I brought you Jubilee. Bwana asifiwe. In the time of rest, our church is going to experience rest in Jesus' name. Watu watapumzika, mizigo itaanguka. Haleluya! Tafurahia mbele za Bwana. That name has power in it. Bora tu you accept is going to bring blessings to us. Jubilee means a time of restoration and restitution. Hallelujah! Vitu ambavyo shetani alikuwa ameiba, vitu ambavyo vimekuwa vimeporoka mikononi mwako, vitu ambavyo vilikuwa vimechukuliwa kwa nguvu au kwa ujanja. Mungu anasema kwamba the time of Jubilee has come. Na hii jina inamaanisha ya kwamba vitu vyako vitarudishwa katika jina la Yesu Kristo. They will be restituted back in the name of Jesus. They will be restored back in the name of Jesus. Hallelujah. Unajua the difference between restitution and restoration? Restitution means kwamba hii ni lazima. Hii restitution inamaanisha kwamba wewe ndugu, kama umeunua, wacha nikupatie picha jina restitution nini inamaanisha ni kwamba wewe umeokoka, unataka kutembea katika nuru. Kama ulikuwa umeiba redio ya mtu, una restitute, unarudishia yeye mali yake. Shetani lazima arudishe. Kanisa la Kasarani, we have been rebranded by God. Kila kitu alikuwa ameiba, rudisha katika jina la Yesu Kristo. And restoration, hiyo sasa hiyo ni grace. Hallelujah. Zinakuja, unawachiliwa. Baraka za Bwana zinakuja, unarudishiwa vyote ambavyo shetani alikuwa ameiba. We thank God for that. This name comes with its riches. And the other thing is kwamba the time of reconciliation. Hao watu walikuwa wanapatana na manyumba yao, huyo mtu alichukuliwa kama mateka, hawajawahi kuona na watu wao miaka, amekuwa amekaa mbali. When Jubilee came, waliachiliwa wakaenda wakapatana na jamii zao tena. Ni wakati wa mapatano, ni wakati wa ushirika mwema, ni wakati wa reconciliation na maadui ambao walikuwa msikizani na wao. I pray that in Jesus' name, this name is going to bring, Bwana asifiwe sana, reconciliation katika church yetu. Ulikuwa umekosana na mtu, reconcile in Jesus' name. Ulikuwa na uchuki moyoni mwako, reconcile in Jesus' name. Reconciliation time. Jubilee means reconciliation and also it means celebration. Nikimalizia hapo, celebration kwamba hao watu baada ya miaka 7, huo mwaka ambao ni wa 50th year ilikuwa ni wakati wa kucelebrate. Katika Israeli mzima ni dancing bwana, wanampigia bwana, wanapiga, unajua ni watu wanatumia kupiga ile sofa.
Hiyo wanapiga, wanafurahia, wanachezea Bwana mwaka mzima, wanafurahia mbele za Bwana kwa sababu ya mambo makuu amewatendea for 49 years. I want to thank God that God is going to bring celebration in our church in Jesus' name. Takuwa celebrating church. Leo tumecelebrate kidogo hapa, Jumapili tumecelebrate kidogo hapa, na hiyo roho iendelee katika jina la Yesu. Sema amen. Yes, hiyo roho iendelee. We are going to celebrate kwa sababu sisi ni wanajubilii. Hallelujah. Yes, na hiyo roho itushike. Nasema kwamba tumeongea kuhusu here God's favor, about liberation, about forgiveness, about sacred rest, about restoration and restitution, reconciliation and celebration. These are things that are going to be in this church because there is power in a name, and we take that name by faith in Jesus' name. Amen. So na wangapi wanakubali jina Jubilee liwe kwa jina la kanisa letu? Inua mikono yote juu. Amen, amen. Hiyo jina tunaipiga muhuri wazee. Amen. PEFA Kasarani Jubilee Cathedral. Na tunajua ile baraka inafanya nini? Inaleta. In short, it means grace and mercy will be in this place in Jesus' name.